Lakini tuelekee Kajiado na baadaye Machakos tupate maoni ya wakazi wanasemaje kuhusiana na jitihada gani ambazo zikiletwa zitakuwa bora katika kukabiliana na uhalifu nchini Kenya.
Shukran sana. Bila shaka leo nakujia moja kwa moja kutoka eneo la Kandisi. Hapa ni Kajiado Kaskazini. Itakumbukwa kwamba eneo hili ndio la punde zaidi kuweza kushambuliwa na watu waliokuwa wamejihami kwa bunduki, ambapo wakazi kadhaa waliweza kuibiwa bidhaa mbalimbali ikiwemo vifaa vya elektroniki. Na leo nitakuwa nazungumza na wenyeji wa eneo hili watueleze labda maoni yao ni yepi, wangependa yepi yafanywe ili kuimarisha usalama katika eneo hili.
Security ni mbaya kabisa, kwa sababu watu wanagojewa wakienda nyumbani, unagojewa kwa gate, wakora wanaingia na wewe. Kwa hivyo wakati huu nimeona polisi wameanza kufanya patrol. Mimi ningetaka polisi wawe wengi, wawe wanafanya patrol kila mahali.
Kwa kukosa kwa hiyo mataa ndio ina take advantage, watu wanaanza kuteteka nyaya, ndio wanaanza kufuata watu kutoka nyuma, wanawapiga ngeta.
Hii security wa askari wetu ni wachache sana, inatakikana tuongezewe maskari ndio sasa hii sasa wakora ndio wasitukute, kwa sababu wanapata wengine kwa gate wanawasumbua.
Kusema watajenga hii police post ikuwe kubwa, hiyo itasaidia sana, kwa sababu maaskari watakuwa wakuwe wengi na wataweza kufanya kazi yao vizuri, kwa sababu hii area ni kubwa na wakiwa kidogo hawawezi fikia kila area.
Ningependa maskari wale wa maskari wetu wako hapa, wengine waongezwe, kwa sababu hata hii Kandisi ni kubwa, hata maskari waongezewe.
Huko Rangau kukinyesha, hata wizi itokee, maaskari kurespond huko si rahisi wafike haraka. Hata wakifika hao wezi watakuwa wameenda. Kwa hivyo wakiweza unda hizo barabara za kwenda huko ndani Rangau, weke lami itengenezwe vizuri, yeko mataa, hata kukiwa na wizi maaskari watarespond haraka.
Umewasikia wamezungumza kwa kina, wanazungumzia swala la maafisa wa polisi kuongezwa ili kuhakikisha kwamba wanaweza kushika doria kikamilifu, na vile vile wamezungumzia swala la barabara kwamba barabara za kuingia ndani hazipitiki, na hivyo wale majambazi wakiingia wanaweza kutekeleza uhalifu na kukosa kufikiwa na maafisa wa usalama kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo ni swala la wadau katika sekta ya usalama kuhakikisha kwamba wanayazingatia yale wamesema ili usalama iweze kuimarika hapa Rongai. Kutoka kaunti ya Kajiado, mimi ni Robert Masai.
Naam, asante sana kutoka studio hapo Nairobi. Hii leo tuko hapa katika mji wa Tala ambapo tuungana na wananchi katika mada ya leo katika visa za uhalifu zinazokithiri katika nchi yetu ya Kenya.
Hapo zamani tulikuwa na shida ya security. Ulipata kwamba watu wa bodaboda walikuwa wanauliwa, ulipata kwamba wahalifu walikuwa wanakuja kwa nyumba, lakini siku hizi kidogo imepungua. Lakini tungeomba hapa Tala waweze kuweka mulika mwizi kila mahali, especially hii barabara ya kutoka Musemei kwenda kule Katini TTI, waweke mulika mwizi pande hiyo, pande ya Silanga, ile mambo hiyo sawa. Lakini jana tumepata ripoti kwamba kule Rongai kuko na mambo ya shida. Machakos pia kule sokoni tunasikia kwamba wizi umekithiri. Tutaomba serikali iweze kufanya surveillance, kwa sababu mtu hawezi kuingia kwa nyumba yake usiku alafu ananyang'anywa na bunduki, na tunaona kwa CCTV hiyo mtu akinyanyaswa na bunduki. That is very wrong.
Kwetu hapa Machakos tulikuwa tumekabiliwa na hilo jambo, na baada ya bodaboda wetu wakaungana, wakawa vikundi vikundi, ule uharibifu ulikuwa unatokea, uharifu wa mtu kuuawa, bike yake motorbike inaenda, unakuta mtu ameuawa kichakani, ametupwa. Baada ya watu wa bodaboda kuungana pamoja, walimaliza huo uhalifu na wakawa wako vikundi vikundi. Kwa hivyo mtu mmoja akichukua abiria akienda naye, waga amejulikana huyo abiria ameenda na mtu fulani kutoka kikundi fulani. Kwa hivyo akienda apate ajali mbele, wenyewe ndio wanamsaka. Na sisi tunataka serikali tuongezee nguvu ya kuweza kumaliza kabisa katakata uhalifu wa bodaboda.
Zamani kuna wale wahalifu walikuwa wamejificha katika sekta letu la bodaboda. Baada ya kuwafanyia uchunguzi na kufanya ile rais alisema watu warejestwe, venye tulirejestwa, sasa wahalifu wote walitoweka, sasa tukabakia na usalama sawa.
Upande huo wa Matungulu wizi umeisha kabisa. Maofisa wa polisi wetu Wanafanya kazi vile inatakikana. Kitambo kulikuwa na wizi sana, lakini tangu OCS ambayo tuko naye saa hii amefanya kazi ambayo vile ambayo inavyotakikana. Hakuna wizi tena na watu wametulia.
Siku hizi security imeimprove sana, especially tangu tubadilishiwe maafisa wa polisi na tukaletewa OCS mpya. Tunaona kuna mabadiliko, manake hapo nyuma kulikuwa na wizi sana sana huku nyuma ya maduka, zile hoteli zimefunguliwa kule, kulikuwa na vijana wanaingia kule, wanaweza kuiba vitu kama masufuria, masahani na wanahangaisha wenyeji wenye biashara ndogo ndogo. Lakini tangu maafisa waingie, tunaona kweli kuna mabadiliko.
Hao ni wananchi kutoka eneo la Tala, kaunti ndogo ya Matungulu, ambapo wengi wao wamesema visa vya uhalifu vimeenda chini katika eneo hili, lakini katika sekta ya bodaboda watu kadhaa husikika wameshikwa na kuuawa katika eneo la Mavoko na Mlolongo. Kwa sasa wamesema eneo la Matungulu wakuu wa polisi wamefanya kazi na wanaendelea vizuri kibiashara na kimaisha. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Kaunti ya Kiambu ambapo tumekutana na wazazi ambao wamekuja mkutano ya shule, lakini kwa sasa tunajadiliana kuhusu usalama, na hivi majuzi tumeona kuwa wahalifu wamekuwa wakiwavamia wafanyibiashara hasa wa Kenya ambao bali na kuwaibia vitu zao, tunaona wengine wanaachwa na majeraha na wengine pia kuuliwa. Na ndipo labda nakuuliza kwa sasa, idara ya usalama kuna vyovyote ambavyo imefanya kuzuia uhalifu?
Kwa kuongea ukweli, serikali imejaribu juu chini, lakini isipokuwa gharama ya maisha imepanda juu, so kukawa na uhalifu kwa sababu watu hawana makazi, pesa imekuwa hakuna pesa, na pia mahitaji ya kila siku imeenda juu. Ukiona gharama kama unga zimepanda juu, bei iko juu, so ni lazima ile uhalifu hiyo, isipokuwa bado askari bado wanang'ang'ana na hiyo hali.
Tungeomba tu moja kwa wao that at least they can do something for us. They go patrols each and every time. Acha kukaa kwa station hiyo watembee. Yes.
Labda maoni yako ni yapi kuhusiana kuwa mnafaa kulindwa masaa yote kuhakikisha biashara zenu ni salama na ukifikapo nyumbani pia usalama?
Sema kweli kabisa, serikali imefanya hitihaki mzuri sana kwa ulinda usalama, ingawa gharama ya maisha iko juu. So tungeomba serikali pia iweze pia kuongeza maafisa wa polisi hapa mitaani.
Hivyo ndio maoni yao kuwa labda gharama ya maisha hasa vijana wengi ambao hawana kazi za kufanya, serikali inafaa kufanya jitihada zozote kuhakikisha kuwa usalama umefikia kila mtu hapa nchini. Kutoka hapa kaunti ya Kiambu, naitwa Charles Gikuga Kariuki.
Na hiyo ukosefu ya hiyo usalama naye pia inakuanga shida sana, na tunataka sisi wote tushirikiane kama Wakenya tuendeleshe usalama ndani yetu, kwa sababu hakuna nchi nyingine ambayo tunaweza kwenda, ni hii tu.
Ukiangalia uchumi imepanda sana, imepanda sana, vitu zimekuwa bei ghali, na pia ajira. Ukiangalia watu wengi wana ajira, biashara nazo imeharibika, so unapata mtu badala ya kufanya una kazi ya kufanya, so inabidi tu uende uvunje mahali upate kitu ya kukula upatie watoto.
Sana sana insecurity inaletwa na vijana kukosa kazi, sababu unakuta kama kijana hana kazi anakuwa na idle mind, so lazima akikuwa na idle mind atafanya kitu mbaya obvious, ataiba, unaona, auwe. Sasa hiyo kitu ndio mi naona kama inaleta insecurity.
Mimi naona kama security hapa mara imelala zaidi, so tunaomba serikali ya hapa aweke nguvu.
Nzuri saa hii, wakati kama hii, serikali awe very active kwa usalama, kwa sababu ikiwa